Mke wa Waziri Mkuu Mama Mary Majaliwa amewaomba wazazi wa wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi wahakikishe wanatumia sehemu ya kipato chao katika kuwekeza kwenye elimu ya watoto wao. Akizungumza katika mahafali ya shule ya awali ya msingi ya Wonder Kids ya wilayani Ruangwa mnamo Disemba 2, Mama Majaliwa amesema elimu ndiyo jambo la pekee linaloweza kumsaidia mtoto kutimiza ndoto zake za maisha. Mke wa Waziri Mkuu alialikwa katika mahafali hayo yaliyohusisha watoto wa awali ambao wanaingia darasa la kwanza kama mdau wa elimu.
Napenda niwahamasishe muendelee kuwasomesha hawa watoto. Hawa watoto wamefikia hatua ya elimu awali na leo wanafanya mahafali, lakini bado wana safari ndefu, wanatakiwa waendelee kusoma. Kwa hiyo mimi nawahamasisha sana wazazi, kama mmeona leo watoto hawa wameweza kuwasilisha haya elimu mliowaona kwa umri huu, kwa kiwango hiki cha elimu, ina maana wana uwezo kwa hapo baadaye wa kufanya mambo mazuri zaidi. Kama nilivyosema mgeni rasmi, watakuwa na uwezo wa kujiamini na kufanya mambo mazuri baadaye kwa ajili ya kujitegemea wao wenyewe katika maisha yao ya kila siku. Wahitimu, nawapongeza kwa sababu wametoka nyumbani wakiwa wadogo, lakini wamejitahidi kuja shuleni kila siku na hatimaye wamepata mabadiliko, na leo wametupa burudani, wametupa message, tumefurahi sana. Hata mgeni rasmi amepata message na ameendelea kuwasisitiza wazazi tujitahidi watoto wao kuwaeleza na kuwaelekeza wasije wakafanya kama ile hadithi ya kenge. Tuwe tunawaambia, lakini tuhakikishe kwamba watoto wao wanatusikia na wanatekeleza yale tunaowaambia. Tuwafuatilie wanapokuja shuleni. Akija nyumbani muulize, umesoma nini leo? Mwalimu amekupa zoezi gani? Unaangalia kitabu chake, daftari lake, unaangalia hata tarehe, leo amejifunza nini. Utajua kama mtoto kila siku anasoma au anakuja kucheza. Na hilo litakusaidia wewe kuja kuwasiliana na mwalimu wake wa somo, kujua mtoto ana udhaifu gani, ili muweze kushirikiana na mwalimu katika kujifunza. Katika mshirikiano mzazi na mwalimu, ndio mtoto atakaa vizuri. Tuseme wameenda shuleni basi watajijua huko huko na walimu wao, lakini mzazi anatakiwa ushiriki kikamilifu kuhakikisha mwanao anakwenda shuleni, akirudi unahakikisha unaangalia alichojifunza, amesoma nini.
Pia Mama Mary ametumia fursa hiyo kuwaomba wazazi wawatie moyo walimu kwa sababu kazi wanayoifanya ni kubwa. Kwa upande wake, mgeni rasmi katika mahafali hayo ambaye ni mwakilishi wa mkazi wa Children in Crossfire Craig Fala amewapongeza wanafunzi hao kwa kutimiza moja ya hatua katika safari yao ya elimu na akawasihi waendelee kupenda kwenda shule na kusoma kwa bidii. Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo Nancy Tausi amesema Wonder Kids ilianzishwa Januari 2017 ikiwa na wanafunzi 117 ambao ni wa kuanzia darasa la awali hadi darasa la tatu.
Tunaandaa mazingira ya kuwa na computer labs kwa ajili ya watoto wetu kujifunza masuala yote yanayohusiana na kompyuta, kwa sababu dunia ya sasa hivi iko ya kidijitali zaidi. Kwa hiyo ni lazima katika umri huu mdogo watoto wetu wajifunze, hatusubiri mpaka wao wakubwa ndio unaanza kumfundisha mtu kitu. Kuanzia wakiwa wadogo watajifunza hivyo vitu ili viweze kuwasaidia. Pamoja na hiyo, tutakuwa tuna masomo ya Kifaransa. Tutaanzisha masomo ya Kifaransa kwa wale ambao watapenda kujifunza, watoto watakuwa mahiri kwenye lugha hiyo wataweza kujifunza. Na walimu watakaofundisha ni waongeaji asilia wa lugha ya Kifaransa. Sio kama mimi hapa unanifundisha, wao wamezaliwa wakiwa na lugha yao ni hiyo Kifaransa, na ndio walimu watakaotumika kufundisha mahali hapo. Kwa hiyo tutakuwa tuna uhakika kwamba sio walimu wa kubabaisha babaisha. Tutakuwa tuna uhakika tunafanya kazi na walimu ambao wana uhakika na kitu ambacho wanakifanya.